Zilianza kama tetesi tu ambazo zinazungumzwa kwenye vyombo vya habari na wengi walicheka sana pale ambapo walizisikia hizi habari na kubeza sana, lakini kwa wale tuliokuwa tunaamini uwezo wa Engineer Hersi Said kwenye masuala ya mpira, tulikaa kimya na kuona hili likienda kutokea. Na mara zote alikuwa akisisitiza kwamba mashabiki na wanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wanatakiwa kuwa na utulivu, maana wana viongozi imara na wanaojua nini wanachokifanya kwa maslahi ya klabu yao. Na hili limetokea muda sio mrefu mara baada ya mahakama ya usuluhishi wa kesi za kimchezo duniani au FIFA ambao ni CAS kupokea barua rasmi kutoka Dar es Salaam Young Africans, walalamikiwa kwenye hiyo barua wakiwa ni TFF, bodi ya ligi, lakini pamoja na klabu ya Simba, ambapo barua hiyo inawaambia au majibu kutoka CAS yanawataka TFF, bodi ya ligi, lakini pia na Simba wamepewa siku 10 baada ya kupokea taarifa rasmi kutoka CAS kuanza kuandaa utetezi wao wakati mchakato wa kesi unaanza rasmi kusikilizwa kwa haraka yenye kumbukumbu namba CAS 2025 stroke A stroke 11298. Labda kwa kifupi naweza nikakusomea kidogo ambacho kipo kwenye hii barua au uthibitisho wa hii barua. Kwanza imeanza na reference CAS 2 2025 stroke A stroke 11298 Young African Sport Club versus Tanzania Football Federation and Tanzania Premier League Board and Simba Sport Club. Dear Sir, statements of appeal. I acknowledge receipt of the statement of appeal filed with the Court of Arbitration for Sports, the CAS, on 17 March 2025 by Dar es Salaam Young African Sport Club, the appellant, against the Tanzania Football Federation, the TFF, or the first respondent, the Tanzania Premier League Board, the TPLB, or the second respondent, and Simba Sport Club, the third respondent, collectively the respondents, which respect to the decision rendered by the TPLB on 8 March 2025. A copy of the statement of appeal is enclosed for the respondents' attention. The respondents shall receive the exhibits by email and queries unless the CAS court office here otherwise from the club. So hayo ndiyo ambayo yameandikwa kwenye hiyo barua ambayo ni kutoka CAS, ambayo inatoa hiyo taarifa ya kwamba TPLB lakini pia TFF pamoja na Simba waandae utetezi wao, huku kesi hiyo ikiwa inaenda kusikilizwa haraka sana mara baada ya kupokelewa. Sasa hizi ni athari za kuto kufuata kanuni za mchezo, na hili wengi walipokuwa na hoji, watangazaji ambao wao wapo kimaslahi zaidi walikuwa wanapinga sana na kuona Simba walikuwa sahihi kufanya vile, lakini wale ambao walizifuata kanuni walijua tu ni kwamba wapi Simba ambapo wamekosea, na lilikuwa ni kosa kuahirisha mechi ambayo ipo ndani ya kanuni, kwa sababu hamna kanuni ambayo inasema timu isiyofanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja kabla ya mechi labda isicheze mechi. Hiyo ni kosa. Lakini pia kama haitoshi, Simba pia walikuwa hawajatoa taarifa yoyote kwa mmiliki wa uwanja ambaye ni ground manager, Lakini pia kwa kamishina wa mchezo, lakini pia na timu mwenyeji ambao walikuwa ni Dar es Salaam Young Africans. So hilo bado ni kosa ambalo Simba walilifanya, lakini kutokana na kwamba ni ujeuri na kujua kwamba hizi kesi zitakuja kuamuliwa kwa busara, waliamua kufanya hivyo, lakini pia bila kuangalia chochote ambacho kingeweza kuwakuta TFF na bodi ya ligi, waliamua kuahirisha mchezo wasijue kabisa kwamba wanaingia mtegoni. Sasa hiki ambacho kimetokea sasa hivi ni kwamba hii kesi itaenda kusikilizwa na CAS wamewapa Simba Sport Club, lakini pia bodi ya ligi kwa maana ya TPLB, lakini pia Tanzania Federation Football ambao ni TFF kuandaa utetezi wao kabla ya kuanza kusikilizwa kwa kesi hiyo mapema tu. So hili litakuwa ni pigo lingine kwa mpira wa Tanzania, na kama ikathibitika kwenye haya yote ambayo yanaendelea TFF wana makosa, labda Simba walikosea, basi tusikie kuona ni jinsi gani ambavyo adhabu zinaweza zikatolewa kuwa kubwa sana, na Yanga anaweza akapata haki yake ambayo anaililia muda wote. Lakini kama kesi itamshinda Yanga, basi tutegemee pia Yanga kupigwa rungu kubwa, lakini pia na mambo mengine kuendelea. So hizi ni athari za kutokufuata kanuni za soka ambazo nyinyi wenyewe mmejiwekea, lakini mnaamua kufuata busara badala ya kanuni. Sasa hiki ambacho kinaendelea kinaenda kuchafua soka la Tanzania. Ukiachana na vikao ambavyo vimekaliwa hapa katikati ambavyo vilikuwa ni vingi sana, TFF wenyewe wamekaa vikao vingi sana kabla ya serikali kulichukua hilo chini ya waziri wa michezo Profesa Palamagamba Kabudi, na kukaa na hivi vilabu tofauti tofauti kwa muda tofauti tofauti, kwa maana ya kuwasikiliza Yanga, lakini kuwasikiliza Simba, lakini pia kuwasikiliza bodi ya ligi na TFF ni kipi ambacho kinaendelea kwenye sakata hili. Lakini pia Yanga waliamini kile ambacho wao wanakiamini na kutoka na kauli moja kwamba hiyo mechi ya marudiano hawawezi kucheza endapo kama rais wa TFF lakini pia na mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto na Wallace Karia hawatajiuzuru, basi wao hawawezi kucheza hiyo mechi abadani. Na huo ndo msimamo ambao wao walienda nao mpaka kwa waziri na kutoa hoja zao. Lakini huku pia wakawa wamemwambia kabisa kwamba sisi tumeshapeleka barua CAS kwa ajili ya kulalamikia haya. So sidhani kama kuna uwanja tena au kuna meza nyingine ya kukaa kwanza kuyazungumzia, kwa sababu kesi ishafika CAS. Kwa hiyo wao ndo wanaweza kaja kuliamua hili. Na ili ujue kabisa kwamba hili liliwauma sana TFF, mara baada ya kutoka kwenye kile kikao kuzisikia hizi taarifa, waliumia sana na kukasirika kuona Yanga wameenda viral, wameenda mbali sana, kwa sababu walijua hiko ambacho kitenda kutokea mara baada ya hiyo kesi kusikilizwa, basi ni TFF kuingia kwenye mgogoro mkubwa sana, kwa sababu wanajua sheria itawabana tu. Wakianza kuangalia zile kanuni wataona kabisa ni jinsi gani ambavyo wao waliharibu huo mchezo kwa matakwa yao wao wenyewe. Lakini Yanga wamekuwa wakisisitiza muda wote kwamba wao hawapambanii maslahi haya kwa ajili labda ya wao viongozi labda na wachezaji wao, wanapambania pia kwa ajili ya mashabiki ambao walinunua tiketi zao, walisafiri kutoka mbali kuja kufuatilia huu mchezo, alafu ghafla bila sababu ya msingi unaahirisha mechi ambayo imeshakamilika maandalizi yote, eti kisa timu moja haijafanya mazoezi ya mwisho, unaahirisha mechi tena, unaharibu biashara za wahisani wengi ambao walikuwa wameweka hela zao pale kwa ajili ya kuonyesha hiyo mechi. Azam wamekuwa namba moja, wamelalamika kweli kwamba wamepoteza, wameingia hasara kubwa sana kutokana na uahirishwaji wa hiyo mechi. Sasa TFF wao wanachukulia simple na hawakutoka hata kidogo kuja kukiri na kuomba msamaha kwa kile ambacho kimetokea, wao wamekaa kimya. So hicho Yanga ndo ambacho wanakishikilia na ndo ambacho wameenda nacho kasi, na ndo tunasubiria sasa hiyo kesi itasikilizwa na ni nani ambaye ataonekana amekosea kwenye kesi hiyo. So tusubiri tuone ni maamuzi gani ambayo yatatolewa.